Samahani mheshimiwa, natoka nje ya ajenda hii, lakini ni kiu ya Watanzania wengi kwa niaba ya Watanzania. Kwanza tungependa kufahamu hivi jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alizungumza kuhusiana na mtoto wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwamba ni miongoni mwa wagonjwa ambao wana corona. Ningependa kupata uthibitisho kutoka kwako, licha ya kwamba familia pia tuliona nayo imenani, lakini kwa sababu kwa mamlaka, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenye mamlaka ya
KM, karibu.
kutoa hizo taarifa ni wewe hapo. Sasa
Sawa. La pili.
La pili, hiyo moja ni na mbili ambao umetoa taarifa awali ama huyo ni wa ziada, lakini pia kufahamu kati ya wale ambao walikuwa 12 wanaendeleaje.
Nitajibu.
Lakini la mwisho kabisa ningeomba tungeweza kufahamu mtoto wa Mbowe kwa mujibu wa taarifa ni kwamba amepata ugonjwa huo akiwa hapa hapa Tanzania, hajatoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Nitajibu.
Vipi kwa wale wote ambao wanamzunguka, serikali imechukua hatua gani?
Okay. Kuna swali jingine? Haya, Michael, leo sitaki kuongea habari za corona. Mkae standby. Kesho tunaweza tukakutana hapa saa 2:30 asubuhi. Kwa sababu tusiharibu kikao hiki muhimu cha kuzungumza rasilimali watu katika sekta ya afya ili kuweza kuimarisha mifumo ya utoaji huduma za afya. Bado wananchi wanaenda kwenye vituo vya afya, wana malaria, wana TB, wana HIV, wana magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kisukari, magonjwa ya moyo, wana saratani. Corona tutaongea kesho. Sawa? Kwa hiyo yahifadhi maswali yako, uwe standby. Mtu wa habari atawaambia, na kama nitafanya mapema. Kwa hiyo mwahi kuamka pia. Sawa? Kwa hiyo leo sisi bwana niulize maswali ya rasilimali watu katika sekta ya afya. Kazi nzuri ambayo tumefanya, badala ya kusema jamani Michael, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata madaktari 1000. Madaktari 1000 hawa 610 wanaenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Nikiwagawanya napata ngapi? 184. 610 gawanya kwa 184. Unajua ni angalau ukimpelekea halmashauri madaktari watatu mpaka wanne ni wengi sana. Ni madaktari. Ni wengi sana Michael, lakini tunasumbui Benjamin Mkapa ametu kwa kupitia ufadhili wa Benja wa Global Fund tuna matumishi wengine 307. Hebu leo tutokeni na mambo mengine tofauti na corona. Hatusemi corona sio muhimu, ni muhimu na tunaendelea kufuatilia hali ya utoaji wa huduma, amini hali ya mwenendo wa ugonjwa. Kwa kesho basi tuzungumze kuhusu corona, sawa? Tukutaneni hapa kesho 2:30 asubuhi. Sawa? Mtaweza 2:30? 2:30 asubuhi. Haya, sawa. Alafu mtaniuliza maswali yenu yote ya corona. Haya. Sawa, kwa hiyo kila mtu mwenye maswali yake kesho tukutane, sawa? Na mwaliko ndio ushatoka, sawa? 2:30. Kama kuna watu wanataka live kesho njooni live, sawa? Ndio mniulize maswali yote nitakwambia. Lakini leo hebu tubadilishe story kidogo jamani. Jamani, napenda kumtambulisha naibu katibu mkuu. Naibu katibu mkuu wa afya Zanzibar. Tena nimekumbuka saizi saa 11 tunaenda kwenye kikao cha mawaziri wa afya wa Afrika Mashariki. Na jana kulikuwa ni kikao cha wataalamu na makatibu wakuu, leo ni kikao cha mawaziri. Ajenda yetu pia ni corona. Kwa hiyo labda pia kesho asubuhi nitaweza kushare na nyie maazimio ambayo tumetoka nayo kama mawaziri wa afya wa Afrika Mashariki. Tena nadhani kesho ndio muda mzuri pia wa kuongea. Nimekumbuka kwa sababu nitakuwa tayari tumeshafanya maazimio. Sawa. Ndio maana katibu mkuu Zanzibar amekuja ili sasa tuende pamoja kama nchi. Sawa ndugu zangu. Haya. Michael, una jingine?
Hapo hapo.
Haya.
Nilikuwa nahitaji kupata wakati tunaendelea kuna maswali kutoka kwa wananchi.
Haya.
Swali wananchi wa kwanza analalamika kwamba yeye ni miongoni mwa wahudumu wa vituo vya afya lakini hawalipwi mishahara yao kwa muda kwa
Huyo ameajiriwa.
Sasa hajabainisha moja kwa moja.
Haya. Anasema yuko wapi na kituo gani? Hiyo Michael ndo nataka sasa.
Hajabainisha moja kwa moja yuko gani, lakini inaonyesha analalamika kwamba hawalipwi.
Watumishi wote wa umma wote wanalipwa.
Lakini mwingine anabainisha kwamba vituo vingi vya afya havina dawa kama serikali mnafanya.
Angesema na halmashauri ipi? Maana hatutaki maswali ya vituo vipi, aseme kipi. Jingine?
Swali lingine kwa haraka haraka,
Michael, tumalize. Sasa hayo hilo la huyo mfanyakazi Michael, watumishi wote wa afya wanalipwa. Labda huyu ni wa kujitolea, lakini kama ana ajira atuambie check namba yake ni ipi, then tutajua kwa nini labda halipwi. Lakini la pili, dawa, swala la dawa jamani, sisi tumeendelea kuhakikisha upatikanaji wa dawa. Katibu mkuu, lini tumepeleka hela za basket kwa ajili ya dawa?
Kwa wiki iliyopita. Na tunanunua dawa kwa pesa za uchangiaji vituoni. Na kwa kweli ningefurahi kujua ametokea wapi ili tuweze kufuatilia hiyo hoja yake. Otherwise hali ya dawa si mbaya kama ilivyo.
Haya. Basi kwa hiyo leo jamani tu hebu tutokeni na story tofauti ya corona. Sawa? Yani kuna huduma nyingine za afya zinatakiwa kuendelea zaidi. Yani sambamba na corona tutaendelea kuchukua tahadhari, kuhamasisha. Tuongee kesho kuhusu corona. Mtaniuliza maswali yenu yote saa 2:30 asubuhi hapa. Na atakuwa na Zanzibar naye atatuambia, na tutakuwa na wataalamu na naibu waziri. Kwa hiyo tutaongea masuala mengine, sawa? Tunaposema Isabella tested negative, what does it mean? Sawa jamani? Haya. Basi niwashukuru sana na kazi njema.
Asante sana.
Da, tunawashukuru sasa sisi.